Na kuliitia jina la Bwana. Leo nilikuwa pale Mwangaza, nikawa nawaambia watu, unaposema kwa jina la Yesu au unapolitumainia jina la Yesu katika mazingira yoyote yale, issue sio jina la Yesu. Neno jina kutoka kwenye Biblia ya Kigiriki ni neno anoma. Anoma tafsiri yake ni character. Character yani sifa, tabia na uhalisia wa mtu. Kuna jina la mtu ukilitaja hapa, ukitaja jina la mtu kwenye umbea, kwenye issue yote, watu wana present, wanawasilisha sifa zake. Mfano, mko mahali mnaongea, sisi mzee wetu, nyewe mzee kiongozi wenu nani? Ukisema Baraka Malisa, wasema yule baba ni mpole, haongeagi, hana maneno mengi. Alafu unajua hivi si yule mwenye pick up we? Yule baba anafanya biashara sijui wapi wapi. Yaani kitendo cha kutaja jina la mtu, watu wanaanza kuwasilisha karakta zake. Ni jina la mtu umelitaja pap. Ukilitaja watu wanakuambia sasa ni nani umemtaja. Kwa jina linawasilisha karakta, sifa. Kwa jina la mtu likitajwa mahali, kinachofuata huwa ni sifa zake. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya kulitumainia na kulitegemea jina la Yesu, sio issue ya kusema kwa jina la Yesu. No, kwa jina la Yesu sio issue. Issue ni sifa za anayelitaja jina la Yesu na huyo Yesu anayetajwa. Ndio tafsiri ya lile neno. Palikuwepo na wana fulani wa Skewa, wakaletewa mtu mwenye mapepo, akasema toka kwa jina la Yesu. Oh, mapepo akauliza, umesemaje? Tokeni kwa jina la Yesu. Wakamwambia, Yesu upi huyo? Wakawaza, Yesu yule anahubiriwa na Petro. Hey, mapepo yakasema, bwana, twendeni taratibu. Petro, Paulo tunamjua. Yesu tunamjua. Na nyie nani? Mbona hamfanani na hao jamaa? Tunawajua wale ni watu wa maombi sana. Tunawajua wale ni watu wema sana. Tunawajua wale ni watu wa imani. Tunawajua wale ni watu waliosimama kwenye neno. Mbona nyie hamfanani na wao? Wakati wanajiuliza uliza, wakarukia wakawavua nguo zote, wakatoka uchi. Sasa shida ni nini? Shida sio jina la Yesu. Shida ni sifa za wale watu zilikuwa haziendani na kulitaja hilo jina. Hallelujah.
Hope Livingstone.